Hi guys, how are you?
Bonjour.
My good name is Milly Chebby, and this is my YouTube channel.
Terence Creative is my name.
If you have not subscribed, what are you waiting for? Please subscribe and press notification bell so that anytime I upload any new video, you will be among my notification gang, gang.
Gang, gang.
Yeah, what's up? When you see us here, that means it's Convo Corner.
What's good? Convo Corner.
Nini uko na sai kwa YouTube yangu?
Sorry guys, I'm just a visitor. I have my YouTube channel.
Guys, hizi umekaa sana huko manze, unarudi lini kwako?
Niko kwangu guys, you can visit me. We don't have a gang gang. We have a family there.
Nitakufukuza.
Society.
Nitakufukuza. So what are we doing today, babe?
So we are coming live from Eldama Ravine Westwood Hotel, where I'm having my dawa before I give my wife some dawa. Hiyo ni fun.
Oh, nilikuwa nafaa kuchekea hapo.
You're
Manze tafuta.
You're not my target audience anyway. So guys, actually,
What is target market? Oh, target audience?
You're not my target audience for such jokes. That's jokes for intelligent people. So guys, today in this channel, which is not my channel, we are doing
How we met.
How you met me.
How you met me.
How you met me.
How me and you met.
Okay, sawa. We are doing how we met.
Yeah. I know we've said it in many places, but tunakuanga tumeiweka scanty scanty on the interviews. Today, this is the real one, the real tea.
Umesema scanty scanty.
Eh.
Wow.
Najua hujui word ya scanty scanty.
Good.
Anyway, guys, how did we meet? Terence Creative. Babe, how did we meet?
Full document.
I know.
How did I meet you? Let us, Asani.
Let us do John.
Karibu sana.
Thank you.
Good. How did you meet me?
Guys, wait, wacha niwaambie watu, wacha niambie watu. If you want to weddings, baby showers, birthdays, meetups, girls night out, Westwood is the place to come. I know you've seen us guys for a staycation.
Mena rumu.
Yeah, ziko mingi sana and very affordable. I will put their number here. You can always call them and book. And trust you me, you will enjoy their food and the serenity around this place.
Ukikuja uitishe hizi room za chini ndio usikie river. Kuna river pale usiku mkilala, my friend. Unasikia hizo ma alafu the flow of the river.
I know. Anyway, that's So that's about Westwood.
As you flow.
Ukikuja hapa kwanza kuna watu wamefanya ma weddings hapa man. If you want small weddings in that no one will come in. Kwanza ukiwaambia wafunge gate wanafunga.
Na photo shoot.
Anyway, straight, how did we meet?
Niko kwa hiyo point ya ukiambiwa wafunge gate wanafunga. Oh, how did we meet? It has been 9 years.
9, yeah, 9 8. Kuna watu wanashindanga wakituambia tusidanganye.
9 8. So 9, oh, wenye tulianza kudate, wenye tulikatiana the same time na nyinyi.
Eh, no. Eh.
How we met. So mimi nasema ile kitu nakumbuka. We met back then it was around 2013.
Yeah. 2013. Yes, February.
It was 2013 February. Before elections. Kulikuwa na election.
Yes, March.
So we met at Carnival. I was working as a creative at Churchill Show.
Now, I know you're beginning to love our skits. Are you loving the skits we are doing on the show? We had one for you this week.
Nataka tuingie kwa maandiko straight. Dada Brenda, tusomee maandiko.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Yohana mlango wa 3 mstari wa 16.
Yohana mlango wa 3 16 inasema, kwa
Kwa maana jinsi hii, jinsi hii Mungu Mungu hapana, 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 ni Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanamtoa.
maana jinsi gani? Jinsi gani? Ehe. Nani? Mama yako, gavana, rais, MCA. Baba yangu ni nani? Ehe. Aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Keti chini. Ni kwa upendo. Ni kwa ajili ya upendo. Nataka tuingie kwa shuhuda zozote ambazo tuko nazo.
Pastor, niko nazo shuhuda.
Yes.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Ni nini?
Pastor huyu anakuanga na mashetani huyu.
Anakuanga na mashetani.
Ndio simanza sasa.
Nini? Mashetani. Mashetani. Kijana njoo.
Stoki.
Toka.
Toka.
Toki.
Kijana, toka.
Toki.
Toka.
Toki.
Unabishana.
Wacha tutoke na amani.
Unabishana na mimi.
Wacha tutoke na amani.
Sio. Kanisa ni kwa imani ndio tunafanya hii yote. Nani mwingine ako na shida angependa kutolewa chochote? Manake sasa tuko ndani. Kanisa, wakati mwingine shaitani si wa kufurugu. Unaweza zungumza na yeye na mkaelewana. Unaweza keti muelewane na mtu ako na mashaitani zitoke. Shaitani zinaweza enda. Kanisa msiende.
Hapa tuonana.
Msiende tafadhali, tutoe hii pamoja. Wapendwa, tafadhali msiende. Washirika, msiende tafadhali. Kanisa please, tusiende tafadhali. Ndugu, naomba usipite hapo.
And Chebet has...
No, you're speaking for me.
Huh?
Okay.
See how we met. Kwani nilijikuta? Ama what was the question?
Okay. Yes, like that. Kwani you're mad?
Okay, guys, we'll also talk about patience in marriage and other things, relationship tips.
Uh-huh. So I say my side?
No, me, I'm saying we met in 2013.
Okay. Uh-huh.
I was working at Churchill Show as the creative.
Mm-hmm. Mm.
That's when I first saw her.
Mm-hmm.
That's one the first time I came to encounter with one Milly Chebby.
Mm. Millicent Chebet then.
Yeah, Millicent Chebet then. She will explain where she had come from before we met.
So I met Terence in 2013.
I've already said that. Don't repeat what I've said.
Yes.
I've asked, where had you come from when you met Milly?
But I have to give my side of the story.
I'll give your side of the story.
I'll chase you from my YouTube channel, you. Anyway, so I met Terence in 2013.
This is fair journalism.
I remember Jay Blessing, Jibril Blessing had posted on Twitter and said, Ati, hi, guess who will be the new director of Church, the return of Churchill Show. Churchill had taken a break for so many years. It was then Churchill Live.
2 years.
No, it was long.
2 years.
Like, okay, that's long, babe.
So it had taken long break.
Yeah, so, we'll be talking about patience in marriage.
Agitation.
So I DM'd him on Twitter and told him, by the way, natafuta job ya J Blessing, J Blessing.
J Blessing, not me.
Kameniaje? Nataka job. Then he replied, imagine, and told me, by then nakuangalia mdemu wa kujituma, mi singojangi ati ikuje. Akaniambia, what can you do best? I told him I can do backstage management. Because I had done backstage management with Emmy Kosgei for so many years. I've worked with Emmy. If you know me, you know. I've worked with Emmy for so, so many years.
That's where you started your career, as a backstage manager.
Yes. That's, yes. So he told me, fine. On certain day, we'll be having a meeting for the people production team.
No,
Mimi huyo nimetoka, I used to work for, I was a civil servant. So nimetoka job because meeting ilikuwa jioni. And I knew as a civil servant, I know the rains want to do that thing.
it's not really.
Okay, so nikakuja nimetoka job, nikakuja hiyo meeting. Hiyo meeting ilikuwa 4 jioni. So nikahepa job, nikaenda Kani. When I was walking into Carnival like this, ukiingia Kani, ukiwa Simba Salon, ndio Simba Salon?
Yes.
Ukiwa Simba Salon, kuna ka hut.
It's called a gazebo.
Gazebo, there's a gazebo, a big gazebo there. So when I was walking down those stairs, niko na chali fulani mslim, mapua, mrefu, nywele curled.
Yeah. Unafaa kusema thanks. Yeah, and I remember that time we were having a meeting for the creatives and I think artists.
Yes. They were like 5 creatives.
Then I saw this kapumpum. Ulikuwa umevaa zinaitwaje hizi matroza?
Hiyo day sikuwa nimevaa hiyo babe.
Ulikuwa hiyo ni siku ingine.
Hiyo day, hiyo ni siku ingine. Hiyo ni day 2 ama day 3.
Hii siku tunaongelea ulikuwa umevaa nini?
Nilikuwa nimevaa skirt ya jeans na basi hiyo time sikuwa nimevaa Milla. Everything was in its right place.
Msiekelee mtoto na ati angai nilinaona venye niliza angao.
Anyway, so nilikuwa nimevaa ka skirt ya jeans, fitting top na nilikuwa na handbag.
So that's when I met her, and I think we were shooting our first show then. Were we?
That was the first meeting.
The first meeting. Were we shooting on the same day?
Kwani men, you never know dates?
We also talk about dates in relationship and men's memory and how we are wired.
Yeah, so oh, let me just take you through.
It's the same time we were shooting.
Sasa utakuwa unachangia tu. So I met hiyo day tukafanya meeting, lakini Terence kept on staring at me weirdly.
By this sina motoratara.
So you know, as women.
No, sinaita go stealing glances.
So he kept looking at me weirdly. But this guy, he was dark cute, by the way. Which is crazy. Dark cute, by the way. Which is crazy.
哎呀，哎呀，妈咪，气的！
Umesema? Siku hizi? Kwani siku hizi nakaaje? Unajua ni wasichana wangapi wananingoja hapa nje, wewe uniachilie tu hivi kidogo uone nikichukua
Watakurudisha saa 7.
nakaa vibaya.
Saa 7 kwambia Milly Chebby.
Kwani am I that difficult? Before you,
Anyway, babe, to the point. Ile kitu imetuleta hapa.
hujajibu, am I that difficult?
No, you are not.
Oh, okay.
You are my sweet thingy. Anyway, so after that day tukafanya meeting tukamaliza. Nikaenda. It was our first day now to shoot. Siku sasa ya kuanza kushoot Churchill Show. Tukakuja shoot, nikabado pata ule boy. Yeye ndiye alikuwa kind to me.
Hii ndio ile siku hao wengine wako kind. Hiyo ndio siku ulikuja na trouser.
Ni hiyo day sasa.
Oh yeah, alikujanga na trouser hiyo iko na mamifuko mingi. Then you are calling someone
Inaitwangwa aje hizi nini za si bell bottom.
ma bell bottom, si bell bottom. Side pockets.
Inaitwangwa aje hizi nini za inaitwangwa aje, iko na jina. Hizi za green, jungle green.
Iko na pockets ine.
Iko na jina.
Mbili juu, zingine hapa chini.
Cargo pants. Cargo pants.
Whatever you call them.
Yeah, cargo pants.
So, see me see this lady again. She's pale kando anapiga simu, alikuwa anaongea Kikale ngef ngef ngef, lakini sasa ameangalia ile side ingine. Na mimi naangalia hiyo haga nasema hii bana, hii piga inaweza. Hii piga inaweza. And by then hata sikuwa nafikiria story ya relationship because I think it was during the same time that I was guys going through a hard time, after wacha kucheka watu. Wacha kucheka.
Okay.
So I think nilikuwa tu confused, ndio niko katika exit, yeah, from another relationship, and I'm like, actually it was not ringing in my mind that I need this lady to settle. Nilikuwa tu maybe fisi mode ama kitu kaa hiyo.
Ulikuwa unanifisia?
Yeah.
By the way, you guys.
So by then nilikuwa fisi mode. Na wanaume wasidanganye, all men are at fisi mode before they switch on the marriage.
Don't speak for them. They will come for your neck.
Yeah, that's true. Wanaume please tuongee hapa kwa comment section, mniambie kama mnakuanga fisi mode ama marriage mode time ya kwanza kutana na dem. Because me mine kale ka green kalikuwa kasaidia fisi mode. Nikasema wacha nijiconsole. Tulikuwa tushaongea before, so mimi nikaongea before. I was trying to show her around nini backstage na kuanga hapa, huu msanii, wasanii change hapa.
Yeah. Yes. Yes.
She was really confused and up and down akijaribu ku catch up. You know, you have to impress the boss.
Yeah, point to note, yes. Point to note, this was my first time in a production.
Yes.
Za Churchill, za Emmy Kosgei ilikuwanga events. But this time round, it's production. So Terence ndiye anajua wasanii wote, wamekuwa na all the comedians. Yeye ndiye ametengeneza program. So he really, really helped me that night to know who ndiye anaitwa Sleepy, who ndiye anaitwa Chipukizi, who ndiye anaitwa Karis, who ndio Zedi.
Yeah.
It was so easy for me. As in, he made my job that first night so easy.
Yeah, nikamsaidia pia, nikajaribu kujisaidia. I think that's when I asked you for your Facebook.
Yes, that's when you asked me for my...
By then Facebook was very popular. Instagram ilikuwa imefika?
Haikuwa that popular. Taka ilikuwa.
Haikuwa. So ukanipatia hiyo handle yako and I guess tutaonesha hiyo message kwenda nyumbani.
Tukawachana. Tukawachana. Yes.
Yeye akaenda kwake Pangani, mimi nikaenda kwangu town pale Casino. By then I used to spend a lot of time in Casino.
Manze. Manze.
We'll talk about that some other time.
We've talked about it.
We have talked about it. So mi sikuwa nataka kwenda mahali nilikuanga, so nilikuwa naenda casino na gamble hapo, na kuna free alcohol na free food.
I know. Yes. So point to note.
So
Ningeenda, si tumemaliza Churchill. Churchill used to end very late.
Saa 6.
Ingeweza hata 4. Kama hiyo day unakumbuka ilikuwa na masukosuko mingi sana, hata ilikuwa hard. Tulimaliza very late.
Tulimaliza 2:30, I think.
Kitu kaa hiyo tu. So by the time you're getting home is around 4.
2:33.
Mimi kwa sababu niko na gava lazima niamkie asubuhi, nimelala. Nikilala kuna huyu boy ametoa namba yangu kwa group ya job. Ananicall. Anauliza ni aje? Ni Terence. Namuuliza Terence. Ni 5. Na nasikia kelele mali huko, nikamuuliza hujafika home? Ananiambia zi. So I used to question myself, oh boy. Ni nini mbaya? Mbona tukitoka by the way ulikuwa kutoka Churchill show umechoka. Sijui ulikuwa unatoa wapi energy ya kwenda casino.
Ni tangu adrenaline.
Adrenaline yako ilikuwa hapo.
Ni hustle mode.
Hustle, which hustle? Which hustle? Na ulikuwa na gambling na nani by the way, na ulikuwa au kuanga na kakitu?
Ilikuwa si ilikuwa na tu pesa tulikuwa na tu hiyo siku tulikuwa na pengo do wewe. Tulikuwa na pengo pesa after show.
After show. Fair.
Alafu kuna siku ulikuwa unaangukia mshahara wako imefika unalipwa hiyo siku. Na tulikuwa tunalipwa cash. Ha? Ha. Buda nilikuwa natamba. So I think from then ndio tukakatiana, nilikutumianga messages Facebook.
Ulinitumianga. Oh, nimekumbuka. So after that we did like another one show which was the same. Actually, I've remembered. After the first show, kuna mtu, by the way, kuna mtu akataka okay, akanifuta Churchill show. After the first show, akaniambia, oh, kwanza alikuja akaniita akaniambia right now sijui we are ngenge we ngenge Nation has brought someone. Chacha nisimseme.
New management.
Haikuwa new management, ilikuwa management ilikuwa. Then Victor Ber. Oh, acha niongelee by the way kitu mzuri leo juu ya Victor Ber. Victor Ber akanipata nikamwambia, ah, by the way mimi this is the second show.
This is in the second show, which is comes after a week.
Yes. Victor Ber akanikuta akaniambia WhatsApp, nikamwambia, ah, by the way nimeambiwa sihitajiki huku tena na need kutoka. Akaniambia nani amesema? Nikamwambia wenye ofisi.
Fulani.
Si done by the way, kulikuwa na management ingine. So akaniambia zi department yangu nahitaji mtu ataweka order. Na wewe ni mtu unakuanga na order. Sasa una join creatives kutoka leo. Hivyo ndio mimi na Terence tulijipata department moja.
Akarushwa kwa department yangu.
Imagine.
Ah, marination ikakuwa rahisi. Mark you, by the way, thank you so much Victor Ben.
Hebu ambia Victor Ber asante.
Ndio nilikuwa kuja kumthank because Victor ndiye alikuwa anatupianga lift. Unakumbuka?
Umekimbia.
Si nitaka kumthank.
Oh, mtaka. Hapa nyuma natankia Victor Ber.
Yeye ndiye alikuwa atupatia. So venye ulikuja department yetu, wewe ulikuwa unafanya unachukua list, ilikuwa mimi, wewe, jamaa anaitwa Tosh, tulikuwa na Alunzi, tulikuwa tano na Karo.
Na Grace. Grace Mwelu.
Ah, na Grace Mwelu, exactly. Sikumbuki kwa kwingine by the way.
Manzi uko na shida. Hiyo memory yangu ya long term inakuanga fresh like yesterday.
By the way,
Unaweza niuliza kitu ya jana mimi nikose kukumbuka. Lakini memory yangu long term is fresh. Nini unataka nikusaidie?
nataka kujua mahali sweta yangu ilipotea ndio tujuane na wewe sasa, ndio nikuje kulala kwako.
Utachoma kabla tujafika bro. Hujachoma kabla tujafika. Wacha nipeleke mtaratara kwa sababu Terence anatapatapa.
Hebu peana, peana mimi nikikumbuka nitasema.
So unachangia haya. So this day Victor Ber akani join creatives. So ika happen lazima tuende job every Tuesday, Wednesday, Thursday. So the only day mimi na Terence hatuonekani ni Monday na weekends only.
Thursday ni siku ya shoot. Saturday na Sunday.
Bas. So the rest of the days mimi na Terence tunaonana. So this time nimejoin creatives, every time nikikuja tunakutana naye ananipigisha mastori.
Ni kukatiwa, ulikuwa nakatiwa, hizo si story.
Imagine. But then tuna need kurewind. Na feel ni kama you played me. I need to feel like nimekatiwa.
No, I think I was too hot for you. You couldn't risk like not grabbing me at that particular time.
Hot. Hot. I will look for a photo, guys. We put here.
I was hot like a bomb, like a hito.
Joe, make sure umeweka photo ya Terence. Sawa? Joe Breezy. Make sure umeweka photo ya Terence hapa.
Hey guys, I was hot.
I'm hot
You are hot.
like a heater.
Yes.
I'm hot like a heater.
Yes.
Like a heater. I'm hot like a heater. Like a bomb. Like a bomb.
Watu watuambie kama alikuwa muhot.
Na six pack like Ohito.
Sawa. Exactly.
Na nilikuwa na salary guys.
Ilikuwa wages. Ask me why I fall for Terence. I can't tell. I cannot tell. Lakini sasa mimi ni bibi ambassador.
User.
Anyway, sisi yao creatives every Tuesday, Wednesday, Thursday, tukaambiwa lazima tuchape show moja. After that we will break for elections.
Bas.
So siku ya kuchapa show ya mwisho nilikuwa nabukia mtu kiti kani. Kama kuna mtu amekuja Churchill Show na anaelewa maneno ya kubukia mtu kani, kiti kani, nikajua kitu nafanya nini, niombe nani tena.
Kiti hapa mbele
Alikuwa ngasota moja, alikuwa kuja kani anaekelea hapa ya green polo neck, ilikuwa na zip,
ya green ndio isichafuke, ndio ikichafuka usijue ulikuwa unagonga nayo one week.
ilikuwa na polo neck hapa. So akanipea, he was the only one I knew that time.
Yeah, you are comfortable with, yeah, the only person that your heart was.
You get, I was comfortable with. Heart nayo itakuwa tricky kidogo. Don't speak for my heart.
So you are using me all this time.
Nikachukua nikaekelea kwa kiti.
Kiti.
Vile huyo mtu alikuja, akio nini ilipotea. So tena akaanza kunidai sweta yake. Tena kunidai sweta yake, akanitisha namba.
Ah, hiyo sweta kumbe ndio ilikuwa link.
Imagine. That's how one time after tukaenda elections like for 3 weeks. Tulikaa by the 3 weeks hatukushoot.
Najua mnajiuliza hizi 3 weeks nilikuwa wapi?
Hiyo najua ulikuwa casino? Ama ulikuwa wapi?
Nilirudi nyumbani.
Ulirudi home?
Nilikuwa naenda home natoka because bado sikuwa decided kama nimemaliza hii kitu. So I used to go to kwa nyumba. Hizo memories ni za kitambo.
Za kitambo?
Let's not get into details.
I know. So that's how it happened. Tukaenda elections. Tukiwa elections tena akaanza kuniandikianga sasa kwa Facebook.
Facebook. Nilikuwa na mistari boss.
By then nitafuta. I hope iko. I hope iko mpaka wa leo. Aki, I hope iko. Da screenshot kama iko, da screenshot ikuje.
Nilikwambianga, oh, you have a nice, I like your smile and aka kitu kwa kaleo na kanga hapa hivi.
Ile kitu ya kale. Kuna photo fulani. Actually hiyo time profile picture yangu ilikuwa yako ka. Ukaniandikianga you like my smile and but my smile yangu kukunywa bro. After that when we came back, one thing I liked about Terence, ile time sasa ameanza nikaa ananipatia. Aliniambia tu kweli, sikiza sister, niko na watoto wawili na kuna mama yao. Sawa? So mimi hapo.
Na nimetoka kwa mama yao.
So hapo ndio mali nilikuwa zile za so what are we?
What are we? What are those?
Unajua hiyo swali? Ya what are we?
Yeah, and I think tukaendelea, anataka kufika mahali nilienda kwako. So she used to tell me, utaamua mahali unataka kukaa. Ama utakaa huko, ukae huko, ama utakaa hii pande nyingine. Na this far, by the way, ni kama almost 3 months.
Yeah.
Nimeonja vitu. Nimelambishwa. Continue.
Umenipata off guard. Uh-huh.
Hey, but ulininyima.
That you were married.
Sips tea.
Here we are back after elections.
Now sasa we are starting like serious talks.
Churchill Show sasa.
Now we are starting Churchill Show now vizuri ishike moto, and we are starting serious talk in terms of, okay, you have already showed your intention, and do you want to marry me or you want a relationship or, hey, by the way, ulikuwa unanipea condition.
Yeah. Wacha nikwambie, huwezi kuwa 26 years old na hujui kitu unataka na life.
Nilikukuta ukiwa 26.
Imagine bro. Manzi umenizeesha. Guy, hata nimekumbuka. Shit. Nilikuwa 26. Ukinimita I was 26 bro, I was 26. So, tumetoka Churchill Show.
After election, I think after those elections is when our now relationship started like officially.
Yes. Tukamaliza meeting ya kwanza. Tuko creative kila siku. Victor Beda akasema atatu drop tower. Hatukuwa na gari. Hatukukuwa bado tu. Ilikuwa kila mtu individual. Mimi sikuwa na gari, tena sikuwa na gari.
Mimi nilikuwa na drop pale Koja, napanda gari za nyumbani.
Mimi hapo Odeon napanda gari za Pango, nilikuwa naishingi Pango.
Odeon. Number 41.
But let me okay. Gari za Pango zilikuwa namba
40.
40. Ah ah, do ndio ilikuwa 40 bob.
Gari pia ilikuwa 40.
Uongo. Ni namba ngapi gari za Pango?
Si ni lofa?
Eh.
Za Pango number 40.
Akizi, do ndio ilikuwa 40 bob.
39.
4C, 4C,
Yeah, 4C.
Yeah, yes, 4C, yes.
4C, 4C.
Oh, do ni 40.
Unaona 4C.
Oh, sorry. Ni venye hiyo si inakaa.
Exactly. Oh.
So Victor akatudrop.
Victor akatu drop B.
Mimi nilikuwa naenda kwangu.
B. Hapo kando ya B, B iko imejengwa yote.
Ilikuwa Tuskys beba beba
Ah, ah, alitu drop. Oh my God.
Island.
Ah, tulitembea kwenda Highlands.
Alitu drop
Endonga je baza.
Bazaar.
Alitu drop the baza nje.
I'll drop the bazaar nje. He, sisi hao nikasha. Alafu acha nikwambie kitu moja ilinibamba na wewe. Ulikuwa na vibe. So mi nilikuwa na missing hiyo vibe yako.
Manze, it had to take 9 years for you to confess.
No, but I say your vibe is cool. You know, every time we go to our friends' places, no one wants to leave Terrace.
Good.
Kwanza nasemanga twende, wananiangalia hivi.
Because you are party pooper.
Mchomi, mchomi. No, I'm not a party pooper. What's party pooper?
Mtu wa kumaliza sherehe.
Hapana. Party pooper ni?
Ndio mtu anaharibu sherehe.
Ah, ah. Basi ni mimi. Ni mimi.
Wow.
Ni mimi. Namwambianga twende. Twende ama jam. Tunaenda. Tukaenda wapi?
Tulienda Highlands.
Tukaenda Highlands.
Ah.
Highlands Hotel. Tunafaa kurudi Highlands, babe.
Tunafaa kurudi Highland by the way, tulikulanga, udem alikuwa anapenda rice na maharagwe. I think that was our first date, akanibaia rice na maharagwe. Ama ilikuwa symbolic?
Ilikuwa maharagwe.
Ilikuwa rice na beans.
Zi, ilikuwa rice na beef. But mimi siwezi jishukisha. My mama brought me up.
Rice na beans ama rice na beef?
Beef. Beef.
Rice na beef.
But kwangu naye ulikula maharagwe na rice. Ehe.
So tukaenda huko our first date, nikapelekwa Highland. So nikajua sasa so far hiki kidem sikishaingia sasa. Sasa si nikaende, kaende, kaende, kaende. By this time tunakuja kukutana Highlands, I think tumejuana sasa almost 3 months.
3 months. Tuki hivi. Mi niko tu hivi hivi.
3 months. So nika hapo kwa date ndio nikaambiwa, so we utadecide kama uko ndani ama uko nje ama uko huko ukae huko. Kama unaenda huko ukae huko, kama uko hii side nyingine ukae hii side nyingine. But mi nilikuwa mind yangu ilikuwa isha. Unajua kuna time unakuwa ume make mind kwa kitu, unatafuta the right time to exit.
Exit.
So nikasema huyu dem amekuwa mpoa kwangu na nini na nini, naona roho zinakubaliana, though nilikuwa na uoga mob sana. Hiyo siku ya kwanza yeye ndiye alinilipia hicho chakula.
Yeah, nililipa. By the way, you're supposed to go pay for it next. Joe, do you think that's good content?
Sa
We need to redo that, right? Yeah.
We are not redoing it. Simu yangu ilikuwa imezima, otherwise I would have paid. I shouldn't come. Sa nilipe, what is that? 230 shillings.
By the way, it was 210. So 210 times 2 ni 2, ni 4, 4, 420.
210.
Na hukuwa nayo.
Z. Sawa, 420 nitakupea thao. Shinde ukinitangaza huko ati venye sasa, oh, umenibaia dinner. I'll give you 1,000.
Imagine I paid on the first date. Imagine.
Alafu sasa baada ya kulipa first date nikakaa hapo unajua zile chali ujiuliza, ehe, so sasa ni late tutaendaje? We. Lakini wanaume tunajua kujifanya. Ati so now unajua tulitoka huko sasa ile hoteli inafungwa wenyewe.
Yeah.
Sema so now akaniambia you can come to my place but utalala kwa couch.
Kiti. Cheki, wacha zinichukulia hapo. Sisi hawa shi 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 shi. Ah, kulikuwa na boy alikuwa anatubebanga taxi, beshte yangu.
Uliharibu hiyo mchele beef sana.
Beshte yangu. Beshte yangu alikuwa anatubebanga, nikamuita kutoka pale Nation. Nikamwambia niaje, come.
Alikuwa mtu wa taxi Nana House.
Kama hapa, alikuwa mtu wa taxi hapo, alikuwa hapo nje ya Nana House.
Anaitwa Jubwe.
Kina Mo ndio aliniintroduce kwake, nauliza Mo jina huyo boy by the way.
Ah, DJ Mo.
Kina DJ Mo, alikuwa boy wa kina DJ Mo sana, hiyo time tulikuwa tunaenda missions na kina Mo. So nikamuita akakuja akatudrop. Pango ilikuanga by the way 300 tu, 300 tu, 300 tu.
20, 24 hour.
Tukaenda tukafika Pango. Guess nani roommate wangu?
Jackie Matubia.
Jackie Matubia is my roommate. Jackie tangu anijue hajawahi ona mwanaume. Jackie tangu anijue sijawahi chipoiwa. Hiyo time sikuwa nimewahi.
Ujai chipo hiyo?
Mpaka alikuwa anapenda kunienjoy, akaniambia najua some moves you've missed this side. Alikuwa anafanyanga hivyo.
Some sounds you have missed.
Alikuwa anapenda kunienjoy.
So by the time nakutana na huyu dem alikuwa amekaa 1 year 9 months.
Karibu 2 years, yes. Bila mtu ya.
Almost 2 years. Bila mtu na bila kitu. Bila mtu na bila kitu.
Bila.
No artificial means. Si mimi nikajua he.
Nikaingia ngoja unakimbililia nini wewe?
Nishapigwa rice beef.
Ah, toka. Tukipanda stairs hivi.
Wacha nikimbie mahali tuliingia kwa kitanda. Hey, nimengoja hii kitu pia sana.
Tukapanda stairs, tukipanda stairs Jackie anatoka anaenda date. Jackie anafunga mlango hivi ananiona na kina kimwanaume kimrefu nyuma yangu.
Nilikuwa na oil jeans. Watu wanakumbuka oil jeans na polo.
Manza alikuwa na oil jeans mbaya. Mrudi kwa hizo show zake zinakuwa KTN by the way, mtaiona hiyo jeans Na hiyo t-shirt ya purple ndiyo alikuwa amevaa hiyo day. Guess what? Jackie alishtuka. He? Alafu akangojea. Kwanza alikuwa anafunga mlango, si kila mtu anakuwa na key yake.
Ama alidhani mimi ni msee wa takataka nimekuja
Saa 2 ya usiku. Jackie akachukua akaniambia, he? Akaniambia, he, leo itaweza. Akaniambia hata natoka. Jackie akanipea key, akatoka akienda. Vile alifika huko akaniambia, just tell me you're joking. Who is this? Who is this? Cause hajaisikia nikiongelea mwanaume, hajaisikia hint hint, hajawahi sikia Chebby ameenda date leo. Suddenly I'm coming with a man to the house.
And guess who is the man?
Ehe, nini ili happen after that?
So from there mi nikajua leo basi ni ile siku hula hamdulula. Nikajua leo imejipa. Nikajua hii kitu imeiva, nikaambiwa okay. So welcome to, unajua hiyo kitu ya mademu wasemanga welcome to a humble house. So nyumbani ilikuwa color grey ama ni white?
Hiyo time ilikuwa
Whitish ndani. Nakumbuka hizo viti za Jackie nililalia couch, niliambiwa nilale kwa couch.
cream, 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 cream.
Hiyo couch nalalia ni ya Jackie. Jackie hakuwa inipumzisha. Akiamka asubuhi ananiangalia hivi. Nikasema ina shida kijana, ni patience, unatestiwa, siku moja utaalikwa. Utafunguliwa. Unajua kuna sitting room, alafu kuna mlango, washroom, bathroom, alafu main bedroom, alafu kuna bed ya Jackie sasa. Mi sikuwa iona past huko, alafu saidini jikoni. So hata I don't think hata nienda jikoni. So ilikuwa nafika hiyo siku nalala, asubuhi naamka na make sure nimeamka mapema kabla watu wengine waamuke. Siku zingine naamka nakaa kwa kiti na hawajaamka, narudi kulala. Sasa ile nimelala ndio wanaamka juu kuna kaibu fulani kakulalanga kwa coach, mtu utakaa kupatikana hapo na wenye kiti haswa.
Na wenye kiti. Oh yeah, kipole.
And then we didn't have like, but I understand her.
But we gave you a very warm welcome, right?
You gave me a shelter. Oh, warm? No, but shelter yes. Mnipe mahali pa kulala. Warm ni mimi nitaamua. Mimi nitakwambia ukweli, mimi nilikuwa kama mwanaume. Siku ile nitafungulia nini? Nitafungulia bedroom at least nikague nijue mahali nakuja kusettlia future. Nijue hey, hii menu ya future inakaaje? So kila siku nilikuwa nakaa, kuna story fulani ya Bible iliyopigwa, sijui kuna lepers walikuwa wamekaa kwa mlango. Nika ile unangojanga hivi uone nani atakuita. Nilikuwa nakaa hivi ningoje Chebet akuje niambie. After long nights of tossing and turning, hapo ungeturn kwa coach huwezi. But nilikuwa nakulwa na umbu.
Uongo, babe.
Kamba ya viatu, kamba ya kuanika nguo ilikuwa hapo nje. So ukisahau dirisha unakuliwa na umbu. So after some time of sleeping on the couch, I was finally invited
Ili happen to
to the main bedroom. Haiku happen, nothing happens by coincidence. Mbona haiku happen siku ya kwanza niliingia kwa hiyo nyumba?
Because the power was about on me.
Unaikumbuka it's like it was yesterday.
Vizuri. Yeah, like I don't regret doing that.
So it was intentional venye ulinikaribisha.
Hapana, sasa ilikuwa imefika ile point ya
So at what point did you feel like, okay, it's time I invite my future husband to the main bedroom?
nilikuwa tu nimefeel sasa ile secure zile za ni kaa uboy yako serious, kwa sababu you'd even go and come back even unannounced, and I'm like, boss, this is not your house, you just can't don't come unannounced. Hata uje nicall. But I used to really really love your company at my place, so every time ulikuwa unakuja nasema, yeah, I'll not get bored today kabisa.
And that's how you enjoyed my company in the place.
Yes. Ah!
Guys, and that's how I lived in that house for 7 years.
Yeah, 7 before we moved to, no, we actually officially got married at 5 years.
Mimi nilikuwa nimewekwa majamaa.
Yes. So at year 5, ndio alipropose.
Yes, but still in the same house.
Yes, exactly. Still in the same house that I used to live in. More of these stories by the actually, I'm thinking I was to give you the whole story, but I'm thinking, no, let me just divide it. So this is how we met, guys. We met at Carnival. Thank you to Churchill Show. Thank you to Mabibi.
Hey, Churchill by then amepewa watu wengi mabibi. Ni venye si vloggers, otherwise we would have mentioned them.
I know many people met at Churchill and they got married and they are happily married. And then who else?
Good.
Victor Bear, man, the first time yeye alifanya akatupea lift. Maybe kama tungeipata lift inge happen. Thank you so much, Victor Bear.
Hatungeaijua.
And I'm happy where I am.
Ah, and I'm also happy. Thank you so much, Jackie Matubia, for your coach. Labda kama kungekuwa na hiyo sofa set singepata mahali pa kulala nikingoja kuingia main bedroom.
See you guys in the next vlog of how I knew.
We met.
No, this one is how we met
Oh, this is how you knew I was the right person.
and vice versa. How we knew, how actually it happened, our until to date, and how we're handling it. So until the next one, my people, adios.
Adios.